Mheshimiwa Mbunge, karibu sana Nyamamba, lakini karibu pia Nyamongo. Tunakutana hapa na viongozi wanaotokana na eneo la Nyamongo, eneo athirika na uwepo wa mgodi, na kama kuna faida basi inaweza kuwa tunapata ni hawa watu tunao wenyeviti wa serikali za vijiji, tunaye mheshimiwa diwani mwenzangu na wenyeviti pia wa vitongoji na jamii yetu kwa pamoja. Kwa hiyo ninawaomba tu kwamba ili jambo lilotuleta hapa, kila mmoja anatakiwa azungumze kwa maslahi mapana ya eneo letu, kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa maana hiyo inakaribisha mheshimiwa mbunge, lakini pia namkaribisha mheshimiwa diwani mwenzangu na viongozi. Au nimeona mwenyekiti wangu wa chama yupo hapa. Kwa hiyo nawakaribisheni sana. Sasa Mheshimiwa Bodi, naomba usimame.
Unajua uongo ukisemwa sana unageuzwa kuwa ukweli. Na mimi nikaona kama mbunge na mwenyeji wa eneo hili, na kwa sababu mengi madhira ya Nyamongo nayafahamu kwa muda mrefu, sio leo. Mimi nimeanza kushughulika na mambo haya hata kabla sijawa mbunge wa eneo hili, kwa sababu nafahamu. Na mimi miaka ya nyuma nilikuwa nakuja huku hata mgodi haujachukuliwa na Barrick au kabla hata ya Acacia. Kwa hiyo changamoto za eneo hili zinafahamika vizuri, tunazijua. Lakini baada ya kuona mimi ni mbunge wa eneo hili na kuna mambo yanakwama, na mimi sioni sababu zozote za kwa nini mambo yakwame katika eneo ambalo fedha zipo, watu wapo, na changamoto zipo, lakini mambo yanakwama. Lakini nilipoona sasa kuna mambo yanazungumzwa ya uongo, tena yanazungumzwa na viongozi, nikaona ninao wajibu kwa kweli, kama kiongozi, kama Mtanzania, kueleza watu ukweli. Na lengo la kuwashirikisha waandishi wa habari ni kwamba ni vizuri hata mkitaka kwenda kufanya uchambuzi wa kina, mtasaidia sana Watanzania wa Nyamongo, mtasaidia sana watu wa Tarime vijijini, mtasaidia pia na mkoa wa Mara kuendelea kupotoshwa, lakini pia na viongozi wengine wa nchi hii wajue ukweli uko wapi. Sasa naweza kusema tu kwamba tarehe 20 kikao kiliitishwa katika makao makuu ya mkoa, kwa maana pale Musoma, na kiliitishwa na mkuu wa mkoa. Kikao kile mimi nilikuwa nimekuja hapa tangu wakati wa kuadhimisha miaka 100 Baba wa Taifa. Ndio nilikuja, nilitoka Dodoma nikasema nije nishiriki kuadhimisha miaka 100 Baba wa Taifa, tujikumbushe mambo kadha wa kadha ambayo Mwalimu Nyerere alifanya na ambayo alituasa. Lakini pengine sisi ni wajukuu zake, tunajaribu kufuatilia nyayo zake zile kusaidia taifa letu. Kwa hiyo niliondoka tarehe 12 Dodoma mpaka leo sijarudi Dodoma. Sasa nilipokuja nikaambiwa kuna kikao kimeitwa Musoma na ajenda mojawapo naenda kuzungumza habari ya fedha za CSR. Nikasema nitakuwepo hapa wakati nasubiri kikao hicho, nitakuja Nyamongo nisikilize changamoto zilizopo na miradi ambayo imeibuliwa na wenyeviti na madiwani na baraza likapitisha. Lakini pia nikasema niende kule Nyanungu nikaangalie changamoto hifadhi kati ya wananchi na Serengeti na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Kwa mimi sikupata mwaliko kimsingi wa kwenda kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Barua ambayo ilikuwa imeandikwa iliandikwa tarehe 12 mwezi wa 4 ya kualika wajumbe ambao nitawatajia hapa walikuwa kina nani kwenye kikao kile. Kwa mimi nikaanza kufuatilia, mbona nasikia mkuu wa mkoa ameita kikao cha kujadili mambo ya CSR, lakini mbona wabunge hatujaalikwa? Nikaambiwa mwenyekiti wa halmashauri hapo alikuwa amealikwa, mkuu wa wilaya alikuwa amealikwa, mkurugenzi alikuwa amealikwa, lakini mbunge alikuwa sijaalikwa. Kwa hiyo nilifuatilia mwaliko wa kikao mpaka tarehe 19 saa 3 asubuhi nikatumiwa barua ambayo ilikuwa imeandikwa tarehe 12 mwezi wa 4 ya mwaliko huo. Na nikafuatilia nikagundua mkuu wa mkoa ameita wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, wenyeviti wa halmashauri wote, wadau mbalimbali wa maendeleo wamealikwa, lakini vile vile alikuwa ameita wachimbaji wote katika mkoa wa Mara na viongozi wa dini kwa maana ya Waislamu na Wakristo. Kwa ukumbi ulikuwa umejaa ule mkuu wa mkoa pale Musoma. Lakini sikuona mwaliko wa madiwani wa Tarime ambao ndio custodian Wa miradi ya maendeleo katika halmashauri kwa mujibu wa sheria. Sikuona huo mwaliko. Lakini pia sikuona mwaliko wa wajumbe wa CDC kwa sababu aliitwa mwenyekiti peke yake wa CDC na alikuwa Musoma. Kwa hiyo kwenye mwaliko pia maana yake kulikuwa na sintofahamu na aina ya kikao na ajenda ya kikao. Lakini jambo la pili ni vizuri watu wakajua kwamba mimi mnanifahamu, mimi sikuanza uongozi leo. Nina bahati katika Tanzania wachache sana kwamba mimi nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya shule ya msingi. Nimekuwa kiongozi kwenye level yote ya sekondari kwa maana level na level. Nimekuwa kiongozi wa chuo cha Dar es Salaam, nilikuwa rais wa chuo pale. Nilikuwa katibu wa vijana CCM wa wilaya pale Kinondoni, katibu wa vijana CCM wa mkoa wa Tanga. Nimeenda pia upinzani karibu miaka 10, nilikuwa Chadema inafahamika. Nimekuwa pia mwenyekiti wa mtaa kwa mambo ya serikali ya mtaa nafahamu. Nimepata mafunzo pia Canada, nimeenda Venezuela, nimeenda chuo cha serikali za mitaa pale Hombolo, nimekuwa mbunge Ukonga, lakini pia nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Wakati mheshimiwa mkuu wa mkoa anaongoza pale Iringa, anaongoza mkoa Waitara, alikuwa anaongoza nchi kama msaidizi wa waziri kwenye ofisi ya TAMISEMI. Lakini pia nimekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, nimekuwa naibu waziri pia wa muungano na mazingira. Haya mambo tunazungumza uchafuzi wa mazingira, mimi nimekagua nchi madampo, nimekagua mgodi wa North Mara, nimekagua GGM, nimeenda Kahama, nimeenda Msalala, nimeenda Kabanga Nikeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaelewa ninachokifanya. Ninaelewa vizuri ninachokifanya. Kwa hiyo nikasema ni Mungu kuweka hiyo huo utangulizi. Lakini katika mkutano ule mwenyekiti wa mkoa ndugu Samuel Kiboja alipewa nafasi ya kusalimia. Alichofanya, alimshambulia mbunge wa Tarime vijijini kwamba eti mimi kuja hapa kuongea na wananchi wangu ambao wana changamoto za malipo fidia pale Mulwambe, Nyamichere na Komalea, wananchi ambao wana shida ya maji machafu ya Nyamongo, na jana ameshuhudia, leo wataalamu wanakuja na waziri anakuja kwa ajili hiyo. Bahati nzuri nilikuwa Nyamongo jana, lakini nimekuja kuzungumza habari ya watu wa Nyanungu na Goronga ambao wana malalamiko dhidi ya hifadhi ya Serengeti na kusikiliza wananchi changamoto zao, lakini pia kuona mamlaka ya halmashauri yangu Kipoko na mkuu wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa alipopewa nafasi alisema mimi hapa naropoka, lakini pili kwamba mimi nilipinga serikali ya Chama cha Mapinduzi, kana kwamba mimi sijui ninachokifanya kitu gani. Sasa mjadala ulipoendelea kwenye mkutano ule, kwenye mjadala ule mkuu wa mkoa aliposimama kuzungumza alieleza mambo mengi na akatoa taarifa ya kamati ya uchunguzi ambayo iliundwa na mwenzake aliyekuwa mkuu wa Mara hapa Injinia Gabriel, akazungumza peke yake mwanzo mpaka mwisho, na inaonekana kama kile alinishambulia sana, na wakati fulani nikaona tuhuma kana kwamba labda mimi na tunakula sisi na madiwani tunakula fedha za mgodi na kwamba hata hii CDC ni wabadhirifu sana, wameiba sana, na hiyo ndio ambayo ilienda viral kwenye jamii ya kuaminisha kwamba hao ni watu ambao ni wabaya kweli kweli. Sasa mimi nimefanya uchambuzi wa namna ambavyo mambo yalizungumzwa kwenye mkutano ule, na pia nitaenda mpaka kuonyesha nini kifanyike. Jambo la kwanza, ni vizuri Watanzania wakijua kwamba watu wa Mara na watu wa Nyamongo lazima washtuke, kwa sababu uking'atwa na nyoka hata ukiona jani unashtuka. Mwaka 2009 mimi 2019 mimi nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima Kigoma aliitisha mkutano pale Musoma mjini, akawaambia wakuu wa wilaya na wakurugenzi walete vipaumbele. Akachukua fedha ya CSR ya North Mara ambayo ni halali kwa watu wa Nyamongo, halali kwa watu wa halmashauri yetu, akazigawa kama njugu, kama mali yake binafsi. Anawapa milioni 200, milioni 300 zikaishi. Na akatoka Musoma hapo akaenda Dodoma kwenye bunge, akakaa hotelini, akatengeneza bajeti ya fedha hizo kwa kuzigawa bila hata kuzungumza na watu wenyewe wenye eneo hilo, bila kuongea hata na madiwani, bila kuomba hata ushauri. Bahati nzuri nilikuwa TAMISEMI, nilizuia zile fedha. Mkuu wa mkoa huyo ametoka hapa Mara, hatusalimiani mpaka kesho. Kosa langu kubwa ni kwa nini fedha ya Nyamongo igawanywe mkoa mzima, wakati pale Buhemba kuna machimbo, lakini pia hata ukija hapa Serengeti wanapata CSR kwa hifadhi, sisi hatupati mgao. Lakini ukienda Musoma vijijini kuna machimbo, sisi hatupati mgao. Pale Musoma mjini wana minofu ya samaki ya Sangara, hatupati mgao. Hiyo. Kwa hiyo kama ukiona kuna mjadala wote unaendelea hapa Tarime, watu wa Tarime na Nyamongo na haki ya kushtuka, kwa sababu huko nyuma wameshaanza kudhulumiwa haki yao kwa mazingira ambayo nimeeleza. Kwa hiyo hii fedha ilikuja hapa mwaka 2019 20 Miradi ya CSR. Sahihi ni kwamba 2019 mimi sikuwa mbunge wa Tarime vijijini, wala madiwani hao hawakuwa madiwani wakiongoza halmashauri. Mheshimiwa Bugomba alikuwa diwani wa kata yetu ya Kema, lakini Godi hakuwa diwani. Kwa mwenyekiti wa halmashauri wa sasa wa Tarime DC hakuwepo. Kamati hizi ambazo zimeundwa sasa kwenye halmashauri yetu hazikuwepo, ziko kamati za Chadema na mbunge wa Chadema John Heche. Kwa hata miradi iliyoibuliwa mimi nilichosaidia ni kupushi fedha ije, na kweli fedha ikaja, wenye vitu wakaibua miradi ya maendeleo. Waliosimamia miradi sasa maana yake ni halmashauri ya Chadema na serikali, kwa maana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa waliokuwepo. Hawawezi kujitoa katika kuna lawama. Kwa kama kuna miradi imekwama, ni vizuri tukapiga mstari kwamba madiwani wa CCM halmashauri sisi ya kwetu sasa, na mimi mbunge sikuwepo katika wakati huo. Sisi tumeingia, tumechaguliwa mwezi wa 10 2025, 2020 ndio tulipata uongozi katika, na tukaunda serikali, tumeanza 2021 kazi. Kwa kama kuna fedha ya kwanza ya kujadili miradi ya maendeleo ni ambayo sasa imezuiliwa kwenye mgodi, jumla ya fedha shilingi bilioni 5.6 za mwaka wa fedha uliopita, lakini zipo zingine standby zingeweza kutolewa zaidi ya bilioni 5, ukijumlisha karibia bilioni 11.6 hivi zipo kwenye mgodi hapa. Lakini tunapozungumza hivi miradi yote ya CSR imesimama Tarime kwa sababu mkuu wa mkoa ameandika barua kuzuia miradi hii. Sasa taarifa ile ikaonyesha kwamba kuna fedha imepotea, hakuna uwazi wa fedha, hakuna kamati za usimamizi, CDC ndio wasimamizi wakuu wa vikao kwa mujibu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa tarehe 20. Sasa nataka niwaonyeshe hapa. Ninayo muhtasari, nina muhtasari hapo wa habari ambayo mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya Engineer Mtemi, aliitisha kikao tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Kwenye muhtasari huu watu waliohudhuria kikao hiki, kikao hiki ni mahususi kilienda kupanga mipango ambayo ndio miradi mibovu iliyoko leo. Narudia, kikao hiki tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 kiliitishwa na mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya hapa Engineer Mtemi, ndio kilienda kupendekeza mafundi wapatikaneje, vifaa vitasambazwa namna gani, nani anasimamia miradi, fedha. Waliita kikao wakazungumza wao watu 23. Kwenye mhudhurio hakuna mwenyekiti wa kijiji aliyehudhuria kikao. Mwenyekiti wake alikuwa mkuu wa wilaya, na kwenye maagizo ambayo walitoa walisema matirio zote watanunua kutoka mjini. Na nakumbuka nilipofuatilia kipindi kile, hata lori la mchanga ambalo tununua kwa 150,000 kwa Tarime vijijini, maana mawe yapo yanapasua hapa, waliagiza nadhani kule Nyamwaga lori moja wauze kwa zaidi ya shilingi 300,000, na wenye viti hao walikataa hiyo mipango. Lori moja 360,000, wakati hapa mawe ukiwapa vijana wanapasua watakuuzia 120,000 mpaka 150,000. Lakini hata masimenti iliyoganda, nondo ambazo zilizidi, usimamizi wake na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikaa eti ikapoka madaraka ya madiwani ikaanza kujadili miradi. Hata mafundi wengine waliletwa hapa, kilichopendekeza ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa leo mkuu wa mkoa hawezi kujua kwamba hafahamu eti aseme CDC ndio ilijadili miradi hii. Hapa hii taarifa hata hapa mtoto photocopy kwa wakati ule mjiridhishe katika mijadala. Na ilikuwa ni maagizo, walikutana wao, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, dasi, wakurugenzi wote wawili, hapo walikuwa na wengine, wakapitisha, na from there miradi yote ikaanza kutekelezwa. Hilo ni la kwanza. Lakini muhimu kufahamu sheria ya CSR kwenye sheria ya madini ya mwaka 2017, sheria namba 7 ya mwaka 2017 kifungu cha 5 imeeleza namna ya kutumia CSR, yani fedha ya uwajibikaji katika jamii. Imeeleza na hii nayo nitapo watu kutoka fedha, imetoka kwenye mitandao, kila itoa tena. Hii sheria inasema mmiliki wa leseni anapaswa kuwasilisha kwa mamlaka za serikali za mitaa husika mpango wa wajibu wa kampuni kwa jamii aliondoa kwa ajili ya kufanyiwa tathmini na kupata idhini. Pale kwa mfano, sisi tulipoingia madarakani tulisema, tulipendekeza kwamba hiyo CDC ipanuliwe wigo ili hata mimi mbunge nishiriki, mkurugenzi ashiriki, mwenyekiti wa halmashauri ashiriki, lakini huwezi kuunda chombo chochote cha kujadili miradi kutumia CSR Ukaondoa wananchi wale ambao wanazunguka mgodi pale, haiwezekani. Sheria kwenye kifungu kidogo cha 5 inataja hao watu ambao wanapaswa pale, wametumia neno host community, lakini kifungu kidogo cha 5 ameeleza maana ya host community, asema inhabitants, pale ambapo mining activities ina take place. Imesema very clear. Ndio maana tulipokuwa tunaanza miradi, tunapanga miradi, tuliwaomba wenzetu ita hawa wenye vituo vijiji na madiwani, tukawaambia miaka yote huko nyuma hata 2019-20 halmashauri yetu na kata 26 vijiji 88 ni vijiji 11 ilikuwa inanufaika. Tukawaomba kwa kuwa na shida kubwa na ni waathirika wakubwa, watugawie kata zingine wapate mgao. Kwa miradi tunazungumza sasa hivi tunalalamikia kwamba imezuiliwa, ni miradi ambayo kimsingi tulikuwa tupongezwe, tumechukua hatua. Mipango hii sasa iliyopo kata zote 26, kila kata ina mradi wa fedha yanayotumana kutoka kwenye Mungu. Na wenyeviti wa kila eneo waliibua miradi na madiwani walijadili, wakapata fedha, tukapanga mipango hiyo. Sasa kwenye sheria hii ya kifungu 105, ukiwaondoa hao watu wa Nyamongo wasishiriki kwenye kujadili fedha, maana yake wanaweza kwenda mahakamani wakasema tuombe sheria itafsiriwe, wao kama ni wahusika washirikishwe, kama huwatambui waseme tuzuie zoezi liendelee lisiendelee. Sisi tulikubaliana tunataka tuishi kama ndugu wamoja, kwa kuheshimiana, kwa kudhamini kwamba kila mtu anahitaji pesa ya maendeleo. Wakaridhika, tuliwapongeza sana kwenye baraza la madiwani, wakakubali. Sasa mtu mwingine anapokuja kutaka tuanze kugombana tena, watu waende mahakamani baada ya kufanya kazi ya maendeleo, tuende kuanza kushtakiana. Na tumeshazungumza, tumeelewana, tulipanga asilimia 30 iende nje ya eneo hili, asilimia 70 ibaki. Tena wakasema kama tutapunguza changamoto zao hapa kwa namna nzuri, wapo tayari kuongeza hata kwa asilimia 40. Tulikubaliana, lakini lazima uwape maji, lazima uwape barabara, lazima uwape shule, lazima uwape afya, na vijana wa Nyamongo wapate ajira, na eneo la uchimbaji wadogo wapewe, ili wasigombane na Barrick. Baada ya hapo tutajadiliana, tukafunga ukurasa huu. Sasa hapa mengine ambayo yanazungumzwa ni tofauti, lakini ukiacha sheria ya madini ambayo inatambua watu ambao wanazunguka mgodi ule, iko sheria ya serikali ya mamlaka ya uwepo ukuu wa mikoa na ukuu wa wilaya, kifungu kidogo cha 5:1 na 2 na 3. Kifungu cha kwanza namba 5:1 inaeleza kutakuwepo na wakuu wa mikoa. Kifungu cha 5:2 inaeleza kwamba hawa watasaidia kuweka order in law, ulinzi na usalama. Kifungu cha 3 kinasema mkuu wa mkoa atasaidia for the purpose of this section, it shall be the duty of the regional commissioner to facilitate and assist local government authorities in the region to undertake and discharge their responsibilities by providing and securing the enabling environment. Atafacilitate na ataassist serikali za mitaa zitimize wajibu wake na kutoa mazingira wezeshi ya kukamilisha miradi ya maendeleo. Hii ndio sheria ambayo inazungumza, inampa mamlaka mkuu wa mkoa. Haijasema mkuu wa mkoa atainterfere. Na mwaka 2021 nilipoona kuna ugomvi, kila ukitaka kujadili fedha ya Nyamongo lazima watu wakae chini tuanze kugombana. Mimi nilimwandikia barua waziri wa TAMISEMI wakati huo akiwa Ummy Mwalimu. Hii barua iliandikwa tarehe 24 Mei 2021 baada ya kuanza ile interfering ya kuagizwa watu walio mkoani Musoma wanapewa maagizo, viongozi hawaji hapa Nyamongo, hawakutani na viongozi wao, hawaongei na mbunge, hawakutani na madiwani. Sheria hii barua iliandikwa kumwelekeza mkuu wa mkoa kwamba duty yake ni kufacilitate and not to interfere the plans. Barua hii, na hii barua ilienda kwa waziri mkuu, ilienda kwa mkuu wa mkoa, ilikuja kwangu mimi tena ndio mbunge, ikaja pia kwa DC, kwamba mkuu wa mkoa anakumbushwa majukumu yake ni kufacilitate na sio kuinterfere mipango ya halmashauri. Hii nayo ipo na mkuu wa mkoa anayo. Sasa yako maneno kwamba miradi hii iliyopitishwa CDC ndio ilikuwa inapanga bei.
Inatafuta makandarasi na hiyo kana kwamba ndio ilikuwa inalipa, na kwa hiyo hawa watu ni wabadhirifu, na imeelekezwa kwamba majalada yafunguliwe ni watu wa kufunga. Sasa mimi nao ushahidi hapa, nao ushahidi wa barua na makubaliano ya miradi. Nitawapa mfano. Hii hapa, hii document kubwa kubwa sana, lakini ni ya mradi wa barabara ya lami. Mkataba hapa ni kati ya Nyanza Works na manager wa TARURA Tarime, wala sio mkataba kati ya CDC na Nyanza Works. Nyanza Works ndio imejenga barabara hii, na hata wakati nakuja kufanya ziara kwa mradi huo nilipokelewa na manager wa TARURA Tarime, akanipa maelezo na gari yake ilikuwa imepaki hapa barabarani. Lakini mkuu wa wilaya ametembelea mradi huu akaukagua, akapeleka ripoti mkoani, na Mwenge wa Uhuru ndio umezindua barabara hii ya lami, na bei wamepanga wao chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa huyu. Mheshimiwa Ally Hapi, mkuu wa mkoa Mara, alikuja hapa akajiridhisha. Tena wenye viti wa vijiji walilalamikia lami, hata diwani amepiga simu kadhaa sana, akawaambia subiri muda, lami itakaa sawa sawa. Juzi kwenye kikao kile alikuwa anaongea uongo, anasema miradi yote hata lami, anasema anashangaa, yaani anatoa mishipa kana kwamba yeye sio mtu yule yule ambaye alikagua mradi hapa, sio mtu huyu ambaye aliyopo kwamba watu waonyeshe wasubiri, sio mtu huyu ambaye alilia Mwenge uzindue mradi. Kwa ni mtu mmoja ukimsikiliza utafikiri malaika anaongea, lakini ukifuatilia maneno yake unaweza ukampa jina lingine. Na mimi nishangaa, maelekezo ilikuwa ni kwamba madarasa yajengwe na loko fundi ili vijana wa maeneo ya halmashauri husika wapate ajira, lakini fedha, mzunguko wa fedha na uchumi ukue katika maeneo yetu. Kwenye madarasa, vijana ambao walifanya kazi ya kujenga madarasa halmashauri Tarime DC ni wengi mafundi wa kutoka Tarime, kama ni wachache wametoka mbali ni baada ya upungufu. Sasa upande wa madawati, Nyerere anasema ukitaka kuambia watu kwamba waache rushwa, kwenye kitabu chake Uongozi na Hatima Tanzania, ukitaka kuambia kwamba watu waache rushwa, ni lazima unasema na uonekane ukisema ukweli. Wewe wape mfano. Tumepata fedha shilingi bilioni 2.4 za fedha ya madarasa. Upande wa madawati, halmashauri ya Tarime DC na muomba waziri wa TAMISEMI au CAG atoe maelekezo ufanyike ukaguzi wa madawati ambao umeletwa kwa Tarime DC. La kwanza, madawati ya Tarime DC almost karibu yote yapo chini ya kiwango na mengi yameharibika sana kabla ya kutumika. Jambo la tatu, wametangaziwa kwamba bei ni shilingi 50,000. Ukiangalia kwa macho kama itakuwa bei kubwa sana haitazidi shilingi 25,000. Lakini jambo la nne, kwenye madawati, maelekezo ya mkuu wa mkoa Ally Hapi ni kwamba madawati yote yatengenezwe Musoma. Aliyepewa tenda anamjua yeye. Mimi nimepokea malalamiko ya kwamba madawati ni mabovu na picha ninazo, baada ya muda mfupi nitaziachia kwenye mtandao. Hata hivyo, baadhi ya shule mpaka leo hazijapata madawati, hata Kenene Sekondari mnaweza mkatoni hapo tu Nyamongo Kemambo Sekondari mpaka leo hawajapata madawati, pamoja kwamba ni madawati mabovu. Walimu wamelalamika sana, madiwani wamelalamika sana. Sasa wanaogopa kwa sababu Mbabe ndio amekalia kiti pale mkoani na yeye ndio anatoa maagizo, wana kimya kimya. Nimesema hapa hatuwezi kuacha uoga ukawa ndio mtindo wa uongozi, lazima tuseme ukweli. Kwa narudia, madawati ya Tarime DC, ninaomba viongozi wa serikali, waziri wa TAMISEMI, ofisi ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu na CAG, huu ukaguzi ambao wanafanya hapa wakague pia na madawati ambayo Ally Hapi aliagiza mtu mmoja atengeneze kwa bei kubwa, na wananiambia mengine hata begi la mwanafunzi haliwezi kuingia.
Waje hata Matongo Sekondari waone.
Hata Matongo Sekondari hapo nenda kupiga picha muone.
Kama mimi nasema uongo, hata hapa Ingwe Sekondari, nenda mwangalie madawati kwenye mundani. Huyu ni mtu ambaye anataka kuaminisha wananchi kwamba yeye ni mtu msafi sana. Anatishia kwamba amekulia CCM. Nani atakulia CCM? Nani atakulia CCM? Na CCM hakiwezi kuwa kichaka cha wezi. Yaani watu wabovu akivaa shati la kijani anasema yeye ni malaika. Hapana. Hapana. Anatisha watu ili atuibie. Anatisha watu ili watu warudi nyuma, atoe maelekezo kwenye mgodi. Nataka niseme tu mbele hapa kwamba kama mimi ndio mbunge wa jimbo hili, hakuna mtu atatupa maelekezo kinyume na katiba, sheria, kanuni, taratibu tukamkubalia. Hata kama wengine wote watafyata mikia, mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Madawati yaliyotengenezwa Tarime DC ni mabovu, yapo chini ya kiwango, hayakubaliki na bei hela zimepigwa, uchunguzi ufanyike. Na Ally Hapi anapaswa kuwajibika kwa hilo. Alipokuwa Iringa alitukana wazee. Alipokuwa Iringa alitukana wazee. Na Mheshimiwa Rais wakati anamteua alisema kwamba anakuangalia. Ameanza mapema. Ninaambiwa yeye na mwenyekiti wa mkoa wanaita hao kule ni ng'ombe. Na jana naambiwa eti wanapanga mgombea ubunge ni sio mbunge. Hoja yangu hapa mimi sio kuwa mbunge. Hoja yangu ni watu wa Tarime watendewe haki. Finish. Hiyo ndio bottom line. Kwamba kama mtu yote atakuja Tarime haheshimu watu wa Tarime. Anajua sisi ni ng'ombe. Na tunajua madudu yake, tuyaseme mchana, usiku, kila mahali. Na watu wanajipanga eti usalama wako utakuwa hatarini. So what? Mimi sherehe zangu ni tatu. Nishazaliwa, nishaoa, hapa nasubiri kufa at any time. Kwa nikifa leo, nikifa kesho, nikifa kesho kutwa, nikiwekewa bomu, nikipigwa risasi, wakiweka sumu, pote mbali. Nitasema ukweli bila kumwonea mtu. Na nitasema kila mahali. Lakini nasema huu ni upuuzi ambao hatuwezi kuunga mkono. Mkuu wa mkoa sio polisi kwetu. Kwamba mara hatuna wakili wote, sio kweli. Alafu unatukanaje Wakuria? Kuna mpango kuitisha wazee wa mila wote. Niwaambie mimi kijana wao nimedharaulika na mkuu wa mkoa, madiwani wangu wamedharaulika, wenyeviti wangu wamedharaulika, na Wakuria wenzangu wanaitwa ng'ombe, na mkuu wa mkoa wa Mara na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, na sisi ndio tunawachagua. Sisi tuna haki sawa na Tanzania wengine. Kuwa hapa Tarime sio bahati mbaya, na mgodi wa Nyamongo lazima tunufaishe. Kama kuna jambo la kupigania ni heshima. Kwa madokumenti yote haya, mambo kujenga lami, mambo kupanga bei. Na sasa kile kikao cha Musoma, kama alikuwa ni mkweli, kwa nini hakuruhusu mjadala? Kwa nini hakumuita meneja wa TARURA wa Tarime ajibu hoja ya barabara ya lami? Huu mzigo unatosha kwenye vitu kwa sababu ni maskini. Watu hapa kijijini, anafikiri watu wote ni washamba sana, wajitambui. Kwa hiyo unaweza ukawakandamiza pia kwa hapo. Lakini hata na amesoma sheria kiutaratibu, hauwezi kuita mkutano mkuu wa mkoa, unamjadili mtu, unamhukumu, unatoa maelekezo na yupo kwenye kikao na humsikilizi. Kuna kinaitwa kile natural justice. Hiyo barabara, mradi wa maji wa Nyamongo. Jana imetokea rabsha ya maji machafu kutiririka kuingia kwenye mto ambao unapeleka mto Tigite, mto Tigite unaenda mto Mara, mto Mara unaenda ziwa Victoria. Maana yake taharuki ni kubwa katika eneo hili kwa wananchi kupata maji ya kunywa. Lakini tulikubaliana hapa na mgodi wa North Mara. Wao walikuwa wanachukua maji wanatoa kuja kugawa kwenye boza. Tukasema tunataka maji chanzo chenu kile kile, na wananchi wa Nyamongo wanywe maji hayo. Na wamesema wapo tayari kusupply maji kata zote mbili, hata wilaya nzima wana maji mengi ya kutosha. Aliyefanya makisio ya mradi wa maji Nyangoto ni meneja wa RUWASA. Tena alipiga mpaka milioni 998. Ikaonekana fedha iliyopo kwa mgao wa kawaida ni milioni 700. Wakawa wakajadiliana kwamba ili tupate maji hapa kwenye vijiji vya vinne ni muhimu tuongeze bajeti nyingine, wakapitisha hiyo.
Na ulipokubaliana, manager sasa akasaini mkataba, mkandarasi yupo site. Juzi nimetembelea mradi zaidi karibia asilimia 40 kitu hivi. Maana hata shida ya jana tungekuwa na mradi wa maji, tungechimba tu mitaro, tuweke DP, watu watumie maji salama, wakati serikali inafanya kazi yake ya kuchunguza, kupima na kuangalia madhara na kutoa taarifa. Zoezi hilo limekwama kwa sababu fedha zimezuiliwa. Lakini ukienda kwa hospitali ya Nyamwaga pale, tunazo wodi tatu, mama na mtoto, wazee na kina mama peke yao. Na kuna duka pharmacy store inajengwa pale. Walienda kuangalia makisio kwenye zile bei ambazo mkuu wa mkoa anasema hao CDC ndio walipanga, ni DMO ndio alikuwa anafanya makisio. Mwenyekiti wa kijiji anajuaje mambo ya quotation za mambo ya madaktari, dawa, vifaa tiba? Hawezi. Wameshiriki pale. Kwa kasema hili madaraja, hata kama watu wamesema milioni 100, lakini kama hatuwezi kujenga daraja milioni 600, sisi tunaanza. Mbona serikali inajenga madarasa vituo vya afya kwa milioni 400, inatanguliza milioni 200 au 250 kwa awamu? Kuna dhambi gani sisi tukipanga fedha? Maana unashona suti kulingana na ukubwa wa kitambaa chako. Unatulazimisha tupange mipango na watu wanagawana. Siwezi kuchukua milioni 900 peleke Kimambo wakati huyu naye na mgao wake. Tukishagawana fedha kwenye kata zetu na kwenye vijiji, mnaangalia vipaumbele, na hii hela inaanza kufanya kazi. Bado tunazo fedha zingine kwenye mgodi. Hata tukijenga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ni sisi tuache kufanya kazi yetu. Tulikubaliana ndio utaratibu ili kila mtu apate, wananchi walikuwa wanachangia waweze kuweka nguvu yao. Akasema hao CDC wamepanga fedha ada milioni 36, kwamba wao ndio wamepanga. Mimi nimeuliza meneja mgodi kwamba watu ambao wanalipwa ada kwenye vyuo mbalimbali, sio sekondari wala msingi, kwenye vyuo. Mimi najua baadhi ya watu ambao wanasoma vyuo mpaka vya uhasibu. Meneja mgodi akasema ana majina ya hii fedha milioni 46 itamlipa nani? Na watu walipendekeza majina, kwanza imepunguzwa sana. Watu hapo walisomeshwa mpaka vyuo vikuu, na ni moja kwa hoja ambao watu wa CCM tunaulizwa kwamba huko nyuma fedha ilikuwa nyingi inasomesha vijana, kwa nini mnaipunguza watu wa CCM kwenda kuingia madarakani? Tuna hoja ya kujibu, watu wanajipanga kuijibu, tunaambiwa kwamba fedha imetengenezwa hewa. Meneja wa mgodi alikuwa msoma siku ile. Kama angetaka kupata maelezo ya fedha milioni 36, alitakiwa apewe nafasi asimame aeleze. Hakusimama, hakuulizwa, tuhuma zikapelekwa CDC. Miradi fedha miradi milioni 167. Hii fedha na yenyewe waliipanga. Hapo kuna vikundi vya vijana wanaomba kama hivyo kwenye halmashauri ya asilimia 10 zile. Hivi vikundi hajaviomba. Akasema hii ni wenyewe ni hewa imepigwa. Lakini akasema kuna milioni 30 ya vikao. Mimi nimeuliza wenye viti wa vijiji kwamba mlikuwa mnalipa posho shilingi ngapi? Wakasema wale wa mbali ni shilingi 8,000, 3,000 nauli, 5,000 posho. Na ile milioni 30 ni mwaka mzima. Fedha ikisha toka miradi mpaka miradi ikamilike. Sio kama ni posho ya siku moja milioni 30. Mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji anaenda kwenye vikao na shida kutwa nzima, analipa shilingi 5,000 posho. Inaonekana nongo. Yeye mkuu wa mkoa analipa posho shilingi ngapi? Ana gari ya serikali, ana mafuta ya serikali, ana nyumba ya serikali, anatibiwa na serikali, kila kitu na mwenza wake. Mwenyekiti wa kijiji ambaye hana mshahara, anafanya kazi ya kujitolea. Tena amesema posho kwa siku shilingi 5,000. Na ndio pia hiyo imeleta nongo. Lakini wangeulizwa wangetusaidia. Lakini nasema pia, kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba miradi yote hii na taarifa za juu ya CDC ni wezi wa ubadhirifu, ni taarifa za uongo. Na nimesema nitasema jambo hili hadharani na nitakuonyesha huko mbele kwa nini mkuu wa mkoa Mara ni mwongo. Na ni bahati mbaya kwamba kiongozi ambaye amepata dhamana ya rais amekuteua out of watu wachache sana, halafu unaita mkutano mkubwa wa mkoa, unatoa taarifa za uongo kana kwamba wale watu ni wajinga, hawawezi kusema. Hatuwezi kuwabadili uoga ukawa ndio mtindo wa uongozi. Ukisoma kwenye kitabu hiki hapa cha uongozi wa haki Tanzania cha Mwalimu Nyerere, inasema hii maneno kwamba hatuwezi kuruhusu uoga ukawa ndio mtindo wa uongozi. Na naeleza hapa, Wayunani wana sifa mbili: wanaweza kuongoza lakini pia hawapendi kuongoza. Kwa sisi lazima watu ambao hawawezi kuongoza tuwaambie kwamba hapana, you stop this nonsense. Ndio taratibu. Lazima tuseme ukweli.
Kumekuwa na mtindo mkoa wa Mara, watu wakija hapa wanaashumu kwamba watu wote wa Mara ni maboya. Yaani kama Mara au Tarime hapa kuna wanyama. Yaani wao wakati wanasomesha vijana wao wanafikiri sisi hatupeleka watoto shule. Unatengeneza mgogoro ambao hutakaomaliza kwa sababu hata Nyamongo kuna wasomi. Kuna vijana wamesoma digrii ya sheria, kuna mawakili hapa wametapaka dunia nzima. Wakianza kuitana tena mgogoro hawezi kutatua. Lakini kwa kitabu cha Biblia imesema tujisahihi. Sasa mkuu wa mkoa wa Mara lazima asahihishwe na viongozi wake wajue. RC kuzuia pesa. Wakati anatoa matamko mengi majigambo na nini pale, alisema mambo mawili, kwamba sheria inampa baraka, lakini na kwamba rais aliyemteua Mheshimiwa Rais Mama Samia amempa baraka. Nataka niwapitishe kwa madudu ya Ally Hapi kama mkuu wa mkoa wa Mara, alafu tuulizane humu, je, hizo ndizo Mama Samia amempa baraka RC Ally Hapi afanye Mara? Siku ya kwanza Ally Hapi alipofanya ziara wilaya ya Tarime, aliwaambia madiwani wa halmashauri hii wamsubiri pale Nyamwaga, makao makuu ya halmashauri mpya. Madiwani waliheshimu kauli, wakapanda mpaka Nyamwaga kwa gharama zao, kwa kupeana lifti, wakakaa mpaka saa 8. Mkuu wa mkoa alipokuja pale akaingia kwenye ukumbi, hakumsalimia mtu yoyote. Walikuwa wameandaa chakula, mkuu wa mkoa alikula chakula bila kusalimia madiwani, bila hata kuomba radhi amechelewa, akaondoka akaagiza wamfuate Tarime mjini. Mimi wakati huo nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Na jambo hili nilisema mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuwepo. Ilishaisha kwenye kikao fulani. Kwa sababu huyu mkuu wa mkoa ameanza vibaya mahusiano. Amekula chakula cha kwetu, lakini salamu kwetu hakutupa. Tukasema pote mbali. Mimi nilikuwa nimeita kikao wiki 3 kabla nikiwa ujenzi wakati huo. Akaja akaagiza kikao siku 2 ndani ya siku 3. Nikampigia simu. Nikamwambia umeita madiwani wa Tarime DC. Mimi ni mbunge wa Tarime DC, lakini ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwa hiyo utakuwa nje ya mkoa, wewe mwenzangu upo, tukubaliane kikao chako kianze mchana, mimi nianze mapema. Tukakutana. Tukiwa kwenye kikao akanipigia simu, kuna mimi maagizo na rais, akafukuza. Unaweza kuona aina ya mkuu wa mkoa tuwe naye. Hao madiwani hata kina Mogomba, mimi kakaangu. Ali Hapi mimi ni mdogo sana, mdogo kwangu pamoja na mkuu wa mkoa. Ile ni nidhamu kwamba hawa ni viongozi wenzangu, ni madiwani. Ukiwafukuza madiwani wa Tarime DC, maana yake umewafukuza wananchi wa Tarime. Ukisoma katiba ibara 145 inayosema uwepo wa serikali za mitaa, mamlaka madaraka ya umma, ibara 146 inaeleza nguvu ya umma, namna ambavyo hao ni wawakilishi wa watu wataibua miradi, wataisimamia. Kwa hiyo tukahesabu mara mbili kama amekasha, amedharau mara mbili. Mimi mwenyewe kiongozi wake alinidharau. Nikafikiri kimeishia pale. Juzi kwenye kikao cha mkoa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, nimeenda kwa kwanza, nimefukuzia sana mwaliko wa ueleweki, lakini nimesema nimekaa hapa tangu tarehe 13 sipo bungeni ili nifike nione ana jambo gani jema kwa watu wa Tarime Vijijini. Sasa nimeambiwa amezuia fedha, alafu anaenda kujadili CSR. Nimekaa pale masaa yote, kaongea peke yake, na alipomaliza akasema tuna hoja, akasema hakuna hoja. Haya ni maelekezo, nimepewa maagizo na rais ya ndani na ya nje, na akafunga mkutano. Sasa leo mkuu wa mkoa akiniita mimi nitaenda kweli? Ameshafukuza madiwani wangu mbele yangu, ameshadharau hata salamu ya kutoa mbele yangu. Nimeenda kikao chake cha mkoa ametuita, hakunipa nafasi ya kuzungumza. Alafu akija hapo mimi nafanyaje? Maana yake hatambui mamlaka yetu na hatambui sauti za watu wa Tarime, na kama hatambui sauti yetu tuna uwezo wa kujisemea, aidha wazima au wafu. Hao ndio msimamo. Lazima tuheshimiane. Kuteuliwa na rais hawezi kupa kiburi cha namna hiyo na kutuambia kwamba umeleta Tarime Mara ili tufanye maendeleo, sio kweli. Mara itaendelezwa na wenye moyo, na watakaoongoza jahazi la maendeleo Mara ni watu wa Mara wenyewe. Viongozi wengine wakija, tutawapa ushirikiano. Tuna vichwa, tuna akili, tunafikiri, tunatafakari, tuna nguvu, tunaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia. Angekuwa ameona mapungufu yake, angewaita. Kwa mfano, CDC ndio imejadili, CDC ndio imepitisha, CDC imepanga malipo. Yaani hakuna mtu muongo kama Ali. Tangu tunazungumza mpaka hapo leo. Umekuja kwenye kikao cha madiwani hujawasalimia. Umekuja kwako kwenye kikao cha chuo cha walimu umewafukuza. Wamejadili mipango umeenda umeipinga. Taarifa yako na wahukumu kuja napozungumza hapa, mkuu wa mkoa yote anayozungumza hajawahi kukutana na madiwani wa Tarime DC awasikilize. Hajawahi. Napozungumza hapa hajawahi kukutana na CDC awasikilize kwamba kweli nyinyi mlikuwa mnalipa fedha. Kanuni za halmashauri, kanuni ya 31 kifungu kidogo cha pili na cha tatu, kanuni ambayo inaongoza halmashauri, kanuni ndogo ya pili na ya tatu inasema mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wanaweza kupewa wakiomba nakala ya muhtasari au sehemu ya muhtasari ya kamati za kudumu za kamati nyingine. Sehemu ya tatu inasema wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hawatabadilisha au kubatilisha au kuagiza kubadilisha au kubatilisha uamuzi wa halmashauri. Narudia, kanuni ambazo zinaongoza halmashauri nchi hii zinasema kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hawatabadilisha wala kubatilisha au kuagiza kubadilisha au kubatilisha uamuzi wa halmashauri. Sasa anapoagiza kwamba nendeni mkakae mkaleta mkajadili mniletee, anatumia kanuni ipi? Sheria nimewasomea kifungu kidogo kidogo cha 5(3) inasema atafacilitate na kutengeneza mazingira rafiki ili kazi ifanyike vizuri. Kwa madiwani wa Tarime DC yote mliosikia kwenye mitandao yalizungumzwa Musoma, hawakusikilizwa, hawajaitwa. Hata mwenyekiti wa halmashauri alikuwepo, hakupewa nafasi ya kuongea. Kama amemzuia mbunge asiongee, mimi ambaye ni kaka yake, kiongozi wake mzoefu wa siku nyingi tu, atampaje mwenyekiti wa kijiji nafasi ya kuzungumza? Hajasema. Miradi kwa kusoma katiba nimesema, sheria ya CSR, kanuni za halmashauri nimesoma, hawa wamehukumiwa bila kusikilizwa. Ni kosa la sheria, natural justice. Ile kamati ya CDC ilipaswa itoe clarification, alipaswa wahoji, awaite. Alichoagiza kwamba amefungua majalada, wakamatwe wawe watoe maelezo. Nitaonyesha mikataba nani alikuwa anaingia. Mikataba yote ya halmashauri hii alikuwa general manager analipa baada ya kusaini mkurugenzi. Katika mazungumzo yake yote hakumtaja mkurugenzi ambaye alikuwa anasaini fedha zinalipa. Lakini miradi ya 2021 22 ambayo mimi ndio mbunge wa eneo hili, ndio tumeijadili kwenye vikao. Cha kwanza cha kupigia mistari ni kwamba CDC waliibua miradi kwenye vijiji 11, sio halmashauri nzima. You are very clear. Hawa waliibua miradi kwenye vijiji vyao na kata 5 zinazozunguka mgodi. Vijiji vingine vile na kata zingine zile ni madiwani waliibua vijiji miradi kwenye na wenye viti wao kule. Huwezi kumtoa mwenyekiti wa Nyangoto au mjini kati akaibua mradi Tio, Bumera, Sirari, Manga, Kumaswa. Wale walifanya kazi yao. Baada ya kuibua miradi, taarifa zote za miradi zilienda kwenye chombo kinaitwa CMT, chombo cha wataalamu, kwamba umetuambia kuna shida ya shule, kuna nini, kwa hiyo wakachakata wenyewe. Kwa hiyo si kweli kwamba CMT haikujadili miradi ya Tarime DC ambayo mkuu wa mkoa amezuia. Ni muongo, walijadili. Tena naambiwa hata mdiwani alikuwa anapeleka naomba milioni 500, wanachakata mpaka anapata milioni 70 mpaka 80. Madiwani wapo wanaweza kuhojiwa. Ulichoomba sicho unachopata, ulikuwa unaangalia vipaumbele. Lakini kamati ya fedha ya halmashauri ilijadili dokumenti hii ya miradi, ilijadili kamati ya fedha. Baada ya kamati ya fedha ndio sasa kaenda kwenye baraza la madiwani kujadili. Kwa miradi hii ambayo tunayo hapa imepitia hatua zote, kutoka ngazi ya kuibua miradi kuja hatua ya kwenda kwenye CMT, kuja hatua ya kwenda kamati ya fedha, kwenda kwenye baraza la kupitisha. Lakini baada ya hapo kulikuwa na mawasiliano kati ya halmashauri na TAMISEMI, kulikuwa na mjadala mkubwa. Hawakuishia hapo. Barua hii ambayo ilienda TAMISEMI, aliyesaini ni katibu tawala wa mkoa. Maana yake mkuu wa mkoa alikuwa na hii miradi anaijua kupitia katibu tawala wa mkoa na anajua sheria. Na nimeuliza mkoani, amesema hata wale pale mkoani kuna mtu wa miundombinu, Maamuzi yake bila kushirikisha. Na hakika angemhoji katibu tawala mkoa wake, angemsaidia maelezo mazuri sana. Na sisi tulikuwa tayari kujadiliana, kumwambia namna ya kwenda mbele. Sisi watu wa mkoa wa Mara tungetaka maendeleo yaje kwa kasi. Tumechelewa sana. Na Tarime tunazo hoja kwa wananchi ambazo tuliahidi wakati wa uchaguzi, tungetamani tufanye kazi tupate huduma. Kwa mfano kama nimekuambia hapa kuna miradi ipo kwenye kata ya Ganyange. Kuna mradi wa kujenga hii shule msingi Ntagacha, hawana choo walimu. Kwenye fedha hizi ilikuwa imepangwa milioni 11 kwa maana ya matundu 10. Sasa milioni 11 kwa matundu ya choo ndio bei ya TAMISEMI. Na mimi nilikuwa pale na mkuu wa mkoa anajua. Anasemaje kwamba CDC ndio imepanga bei hizi? Ukienda kwenye kata ya Binagi Nyasericho kuna ukamilishaji wa jengo la nyumba ya mwalimu, walipanga milioni 10. Wataalamu ndio walipendekeza. Mwenyekiti wa Nyangoto wapi anaweza kujua mambo ya Mitutu. Ukienda Bumera Turugeti pale ukarabati wa madarasa 4 imetajwa milioni 20. Bumera, Boronga, Kitawasi kuna miradi kwenda Kutio, Kemambo, Kibasuka, Kiore, unaenda mpaka Komaswa, Manga, Mbogi, Muliba, Mwema Sekondari, Nyakonga, Nyamwaga, Nyanungu, Nyarero, Pemba, Regicheri, Sirari, Kibasuka, Susuni kule Kiongera. Kuna ujenzi wa choo cha wanafunzi shule ya msingi Umoja imepangwa milioni 8 na matundu 8. Fedha hii karibu bilioni 1 milioni 691. Hizi zote wenye viti wa vijiji au CDC hawahusiki, ni kata nje ya halmashauri hii. Hapa mradi wa maji umetajwa hapa Matongo. Toka hapo walienda Nyamwaga kijiji kwa kijiji, vile vijiji ambavyo 11 imetaja hapa ndio mradi wa maji Nyamwaga hospitali kukamilisha ile nani ile mabwe zile wodi, alafu iweze kufanya kazi. Kwa hiyo document hii imepitiwa na wataalamu na ikajadiliwa na halmashauri, ni document halali ya halmashauri. Sasa kwa sababu madiwani wamekutana, nataka nisubiri nione namna ambavyo wanachakata na mawazo yao yakoje. Maana kikao kimeitishwa baraza la madiwani kuja kupokea maagizo ya mkuu wa mkoa. Lakini nasema niwapitishe hiyo. Kwa document hii ni halali, imepitishwa kwenye mchakato wote. Kwa kwamba CDC ndio ilifanya kazi kwa niaba ya madiwani ni uongo mtupu. Sio kweli. Lakini ile eneo la Tarime tunazo changamoto zetu nyingi, kero ambazo nitarajia mkuu wa mkoa angejielekeza kutusaidia. Kwa mfano hapa Nyamongo tu tuna maeneo ya muda mrefu ya fidia. Nenda pale Mrwambe, mimi nimewahi kuitwa nataka nipewe chai, maji ya Kaganda, na hayo maji yanatoka kwenye miamba ambayo inachimbwa kwenye mgodi pale, hakuna maji, kuna watu wameathirika pale, na ni ukweli. Kwa hiyo tungejielekeza namna kuondoa changamoto hiyo, na kuna watu watakaopewa fidia mpaka leo hawajalipwa fidia. Napozungumza kuna malalamiko kwenye michezo tangu 2012 hapo Mrwambe Kumalera, leo unapanda pale mtu wa CCM wanaombea nimetumia fedha. Nitarajia mkuu wa mkoa angetoka hapa aende wasikilize wananchi wa Komalera, Nyamichere, Mrwambe walipo fedha zao, uchimbaji uendelee na wale watu waendelee na maisha yao. Hajaenda kuwasikiliza. Hajaenda kuwasikiliza. Hapa kulikuwa na madini, watu wanachimba chimba hapa Nyamongo. Watu wa Nyamongo hawajui mashamba, wamekulia kwenye dhahabu, wanajua dhahabu. Ukitaka kuwasaidia lazima wapate eneo la uchimbaji wadogo. Tumepiga kelele mpaka leo. Hata juzi nilikuwa na Mheshimiwa Waziri Biteko, hawajatenga maeneo hayo ya kuchimba wachimbaji wadogo wadogo. Baada yake watu wanagombana. Haya ndio mambo ya msingi yatakayofanyika. Lakini miradi ya maendeleo kama mliona maji, tulisema Nyamongo inapaswa mitaa yote ijengwe lami na baadaye wapate mamlaka ya mji, na ilikuwa ni ahadi wakati wa uchaguzi. Baada ya kuanza kulumbana kwa sababu havina msingi, tungejielekeza kwenye maeneo haya ili tukamilishe ahadi kwa wananchi wetu, ili wakati wa uchaguzi Chama cha Mapinduzi kipate unafuu kwa wananchi kwa kutekeleza zile ahadi ambazo tulikubaliana. Kwa changamoto hapo serikali za mpaka, tangu kuchukua sukari, sabuni kutoka Kenya, chumvi, mafuta ya kula ni shida. Tunahifadhi Serengeti hapa ambayo nasikitika, mwenyekiti wa mkoa anajua miaka yote Zimekuwa pinzani miaka 15, ajenda ni moja tu. Waliahidiwa kupewa eneo la kuchunga, hawajapewa mpaka leo. Wataalamu wameenda juzi, wamepandisha kule Masanga kwenye mlima. Kuna vitongoji vingi vitaenda kwenye hifadhi. Ukianza ile operation, mimi nawasemea kwamba serikali isikie, Mheshimiwa Rais asikie, aonee huruma watu hawana pa kwenda. Mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi awatangazia Watanzania kwamba mimi naipinga serikali na naropoka ropoka tu. Kwa hiyo namsubiri akaombe kule katika eneo lile. Lakini vile vile haki, eneo hili kuna malalamiko ya watu kupata haki. Kuwasikiliza kama mlivyoona kwa mtu mstaarabu, mimi mbunge nipo, mimi sio kimeo. Nitarajia mkuu wa mkoa angetuita, tuna maziwa wangu tuzungumze. Hakutusikiliza. CDC hiyo hiyo tunataka kupanua wigo, sisi tunataka mahusiano. Hatutaki ugomvi watu kwenda mahakamani. Hilo nalo limekwama. Sasa nachoomba hapa watu wajue, hata hii habari ya malalamiko ya mgodi, mipaka ya Sirari, hifadhi ya Serengeti, niliandika barua kwenda kwa waziri mkuu tarehe 6 Disemba 2021. Baada ya kumuomba sana waziri wa maliasili wakati Ndumbaro aje kusikiza watu wakuja. Fidia zilipo hazijalipwa, nikamwandikia barua waziri mkuu, nikawakopi mawaziri wote ambao wanahusika kwenye fedha, madini, mazingira, ardhi, lakini pia nikampelekea katibu mkuu wa chama ndugu yetu Comrade Chongoro. Hii barua ipo nikitaja kero hizi ambazo leo zinaibuka, na nikasema pia matumizi ya CSR na fidia kwa watu. Nitaja yote hapa. Siyaona ni kwa kiwango gani hii barua imefanywa kazi. Kwa document zote hizi ndugu zangu hizi mtapata nakala wa mikataba mbalimbali ya kazi. Hizi zote ni document ambazo ni halali. Hata tulipobishana kutumia fedha hizi, kibali kilitoka TAMISEMI kwa aliyekuwa katibu mkuu Injinia Nyamuhanga kutoa maelekezo kwamba fedha hizo zitoke kwenye mgodi zitumike na kuondosha changamoto za wananchi. Na hili ni jambo la kisheria. Kwa document tunazo, ndio maana nimesema kama sasa tungeruhusu mjadala. Hata wajumbe wa CDC, mtu wa kwanza kuzana tajwa hapo ni DC. Walikutana wajumbe sipo, wakaunda CDC, wakaizindua kwa sherehe, kwa ceremony. Heche alikuwa mbunge, kina Nyumba alikuwa mwenyekiti. Wakati Chadema inaongoza hapa. Kwa kuwavisha kengele hawa ma CDC kwenye vitu vya vijiji, kama wangejua kama kuna jambo baya watakao kutoa mwongozo, lakini ndio wote wamefanya hivyo. Na ndio hapo nilishangaa kwamba kamati ya ulinzi na usalama inakaa inapendekeza miradi bila kuwashirikisha wananchi ambao wanahusika na wao ndio wamechaguliwa. Lakini tarehe 26 mwezi wa pili mwaka jana tulimwandikia meneja wa mgodi barua tukiwaambia tangu 96 95 yako makubaliano ya vijiji hapa na mgodi wa North Mara. Kwa mfano, kujenga VETA Nyamongo sio hiari, ni lazima, ipo kwenye mkataba. Watu wa Nyamongo waliahidiwa kwamba watapewa maji. Maji hayo tunagombana mpaka leo hajafika. Hapa tuliwaambia kwamba watajengewa hospitali yenye hadhi ya wilaya, haijajengwa. Zipo document hapo. Na juzi tumewakumbusha mgodi kwamba wapitie hayo yote watekeleze. Kwa sababu mgodi unaweza ukaisha, makubaliano hawajatekeleza, watu wa Nyamongo watabaki na mavumbi na mashimo na uchafu mwingine ambao umebaki hapo. Hawajafanya hivyo. Kwa sisi ndugu zangu tunapambana vitu vingi sana kusaidia watu wetu. Pamoja kama tunaweza kuonekana ni watu ambao labda hatujielewi labda au tunadharauliwa kwa namna fulani, lakini nataka niwahakikishie kwamba sisi tupo makini, tumekubaliana ndani ya uongozi wetu lazima tufanye kazi ambayo inahusu wananchi. La mimi kama Mwita Mwikwaga Waitara, unajua mimi sijawahi kwenda hata kwenye mgodi kuomba tenda. Wakati wa tano na raia alisema Tanzania itajengwa na wenye moyo, alizungumza hii kwenye kitabu hiki ukurasa wa 11. Baba Taifa anasema Plato Myunani wa kale alipendekeza kuwa mafilosofia ndio wanaofaa kuwa watawala wa nchi, maana wana sifa mbili muhimu. Kwanza, wana uwezo wa kutawala, na pili, hawapendi kutawala. Kwa hiyo Jamhuri ya Plato Iliweka sheria kwamba kutawala wale wenye uwezo wapewe muda wazuiliwe. Maana yake ni kwamba kama kuna kiongozi mbovu na hawezi uongozi, lazima kuwe na machinery ya kusimamisha huo udhaifu. Lakini pia ukurasa wa 60, ukurasa wa 60, Baba Taifa akasema nature abhors a vacuum, yani hulka huchukua ombwe. Kwa mkuu wa mkoa Mara akiachwa endelea hii hulka ya kupanda vichwani kwa watu, kuwadharau viongozi wenzake, kutukana makabila ya wenzake, kuwaita majina ya ajabu ajabu, maana yake kuna ombwe la uongozi. Na ukiacha vacuum ombwe, atatokea mtu akujaza upepo hapo. Sasa upepo wa namna gani? Msiniulize. Ukurasa wa 75 na wa mwisho, Baba wa Taifa alisema hatuwezi kuachia utamaduni wa uoga ukawa ni mbinu au sifa mpya ya uongozi, kwamba unakashifu watu, unawatumu watu, unawalaba watu majina mbalimbali ya ajabu ajabu, alafu watu wanaogopa kusema. Kwa hiyo nilisema maombi yangu mawili. Ombi la kwanza, namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atupie jicho uongozi wa mkoa wa Mara kwa maana ya RC. Huko tunakoelekea hali haitakuwa nzuri sana. Watu wa Tarime na watu wa Mara hawatakuwa tayari kukashifiwa na kudharauliwa. Tunazo sheria, taratibu na kanuni tunazijua, na wengine tumezitumia katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais jambo hili la mkoa wa Mara, na kama wanafikiri mimi nadanganya, walete tume independent imchunguze matendo ya mkuu wa mkoa tangu ameingia hapa Tarime, na wachunguze madawati ambayo nimesema, na wapitie dokumenti zote hizi, halafu watangazie Watanzania kwamba Waitara ni muongo. Ni muhimu sana. Tunataka wakuu wa mikoa waje Mara, lakini sio design yale hapa. Ombi la pili, kwa mwenendo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samuel Kiboi na Matatu wa kushifti kuacha kuwasemea wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi, anaelekeza tamaa zake kwa wenye pesa. Wananchi wanalalamika, viongozi wao wanawasemea, serikali ichukue hatua. Mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara anawaita hawa wanaipinga serikali na wanapiga porojo. Nataka nimwambie Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama ndugu Chongolo, ndio mlezi wa mkoa wa Mara. Tunamhitaji Mara, tunamhitaji Tarime aje atusikilize. Nimemuomba mara kadhaa, lakini wajua ngoma ikilia sana, ngoma ikilia sana hupasuka, ngoma ikilia sana hupasuka. Nimalize kwa kusema kwenye kitabu hiki ukurasa wa 79, Baba wa Taifa alikuwa anamaliza kitabu, aliandika shairi, anasema ole wake Tanzania tusipoisaidia, niwezalo nimefanya kushauri na kuonya, nimeonya tahadhari, nimetoa ushauri, nimeshatoka kitini, zaidi nifanye nini? Namlilia Jalia atumulikie njia, Tanzania ailinde, waovu wasiuvunde, nasi tumsaidie, yote tusimwachie. Amina tena amina, amina tena na tena. Asanteni sana.
Mwelewe kama jinsi tulivyoenda kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, akasema kwamba CDC tunajiamulia wenyewe. Sisi hatujiamulii. Sisi vipaumbele vinatoka kwa kila kijiji. Kijiji kinaibua vipaumbele vyake, kinamaliza, kinapitisha kwenye serikali ya kijiji, wanavichakata, wakivimaliza wanapeleka kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu unabariki. Baada ya mkutano mkuu kubariki, wanarudi WDC. WDC wanavipitia na kuvichakata, wakivimaliza wanapeleka halmashauri. Baada ya kufika halmashauri, sasa ndio wanaangalia kwamba kwa sababu kule
Rashidi Kisiri Gamama ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiamambo. Ndugu zangu, mimi sijajua sana hili, lakini nimesikitika sana baada ya hilo jambo kujiri. Ni jambo ambalo limeleta taharuki kubwa kwenye jamii hapa, na watu wa kawaida ambao hawajui kitu waliposikia kwamba CDC inavunjwa, hata wakazi wa kawaida wa Nyamongo hapo wengi wao hawajui maana ya CDC. Sasa iliposema kwamba CDC ni majizi, wanaiba, wametumika kudhulumu na kuharibu mali ya umma watu wa Nyamongo, taharuki ilikuwa ni kubwa. Lakini bora kabisa watu wangejua CDC ni nani, kwa sababu katika muundo wa chama chetu pia na serikali ni kwamba kila sehemu ina wawakilishi. Wenyeviti wa vitongoji wanaenda kuwakilisha vitongoji vyao kwenye serikali ya kijiji, na wenyeviti wa serikali ya kijiji wanaenda kuwakilisha vijiji vyao kwenye WDC, na madiwani wanaenda halmashauri, kadhalika mbunge anaenda bungeni. Sasa CDC ndio kamati ambayo imeundwa kupokea hiyo CSR. CDC ni chombo kikubwa, kina watu wengi. Unaposema kwamba watu ni majizi mle ndani bila kufanua au kuwasikiliza, basi unamaanisha pale kuna viongozi wa dini wako mle, unawavunjia heshima. Pale kuna makundi mengine yamewakilishwa mle ndani, bora umekuja wasikilize ni akina nani. Lakini sisi chama tumekuwa tukihusika kusomewa hii utekelezaji wa ilani wa hii miradi ya CDC. Sasa kama hautatofautisha, sisi tumeshasomewa miradi utekelezaji wake, na sisi tukakagua, tukasimamia, tukaenda pale Tarime tukasomewa pia kwenye halmashauri ya CCM wilaya miradi ambayo inatokana na pesa ya CSR. Kwa hiyo unaposema hivyo, basi unaujumuisha kitu kikubwa sana kuonekana kwamba wote walihusika kwenye ubadhirifu. Lakini mimi ningeomba tu viongozi wetu wangekuwa wanafuata. Kwa mfano viongozi wa chama, naweza kujielekeza kwenye chama. Sisi tuna kanuni zetu, tuna vikao. Kabla kauli haijatoka kule mkoani kwamba kuna nini kinafanyika, mwenyekiti alipaswa kutuuliza sisi watu hapa chini kwamba je, CCM kata, CCM tawi, mnajua hiyo kamati mnafanyaje nayo kazi? Alafu katoa kauli ambayo ina reflect kauli ya chama kuanzia eneo husika. Lakini ukisema kule, basi watu wakisema wanachokisema inakuwa sio sawa. Lakini pia mwisho niseme hili swala linatakiwa kufanyiwa kazi, lisipofanyiwa kazi linatugawa. Na sisi kama chama hatuko tayari kurehani nafasi yetu ya uongozi. Tumekuwa tukiongoza hii nafasi na sasa hivi tumeaminiwa. Wenye vitu wote wanaotajwa hao ambao ni wajumbe wa ADC wote ni wenye vitu wanatokana na CCM. Unaposema kwamba ni majizi bila kufafanua kwa kina, basi unathibitisha kwamba CCM ni majizi kwenye eneo hili. Na kesho utaendaje kuomba kura kuwatetea hao majizi kwamba warudi kuongoza umma? Itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo niombe tu mtu yote anayezungumza hilo awe kwanza amewahoji watu, umewasikiliza kwa kina, ili kama unamtaja mwizi umfafanue katika hilo kundi kwamba hawa CDC ni majizi fulani na fulani na fulani. Vinginevyo ukijumlisha, basi na sisi CCM tutakuwa hatuna kauli zingine baada ya hapo. Shukuru sana kwa kunisikiliza.